The name of Jesus Christ. Say amen. I pray for you from back to back. I pray for you from back to back.
Tulimtaka atuonyeshe jinsi alivyokuwa akiwapotosha waumini kwa kigezo cha kutoa ushuhuda. Wachira alifungua moyo na kusema bayana kama mwalimu wa sayansi.
Mimi na wenzangu tulishajiandaa. So haya mafuta kwa unapaka kwa vidole, katikati ya vidole namna hii. Hii sasa ni ya kushikilia sindano za kushona nguo. Sindano moja au mbili inalingana na ukubwa wa vidole vyako. Kwa hivyo tulikuwa tunaweka mbili mbili, kama mimi nilikuwa naweka mbili, na kisha ninatoka ndani ya ofisi. Kwa hivyo hata ikiwa hivyo huwezi kujua. So tulikuwa tunaimba, na baada ya kuimba umeinua mikono, na baada ya maombi basi angeamuru sasa tu muombee mtu ama watu, manake walikuwa wanachaguliwa watu kama wanne ama watatu kabla ya ibada. Sasa ibada kubwa kufanyika. Hivyo wakati huo tayari ningekuwa nimeweka hii kemikali kwenye mikono yangu, potassium permanganate. Kwa hivyo baada ya kutolewa unabii, labda unabii ungesema ya kwamba una sindano katika mwili wako, kuna mchawi alikurushia mapepo akakuroga akakuweka sindano kwa mwili wako na zitatoka. Na ulikuwa unaambiwa pia damu itatoka. Kwa hivyo hii ilikuwa inalingana na unabii ambao umetolewa asubuhi hiyo. So nilikuwa nafaa nikuje nikuombe, nakupiga magoti, na wakati nakuombea nilikuwa naguza mguu wako, ninakuombea, nakuombea, ninaomba, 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 ninaomba. Wakati huo ninakupaka hii kemikali.
Just try to stretch in the mighty name of Jesus. Yeah.
Then ningekuambia sasa weka miguu kwenye karai, kisha naendelea kuombea nikiwa nimefunga macho. Nitakapofungua macho nilikuwa nafaa kupiga kelele, nimwambie mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu, huyu mtu anatoka damu kwenye miguu yake. Na kisha angeniambia labda niendelee kuomba, na wakati huo nikiendelea kuomba zile sindano ningeachilia ndani ya maji, nikiomba, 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 nikiomba. Nikishamaliza kuomba sasa ningekuambia uondoe mguu. Wakati huo watu wengi sana walikuwa wanashangaa. Kisha ningechukua yale maji, kwa sababu tayari haya ni maji ambayo yako na mapepo. Nichukua yale maji na niangalie ndani, manake ninajua nikiona zile sindano basi ninamwambia mtumishi wa Mungu kuna sindano ambazo zimetoka katika mwili wa huyu mtu, na ningezichukua na ningemuonyesha yule mtu. Watu wengi sana walikuwa wanashangaa na kushtuka, kwa sababu kama sindano zimetoka hapa katika mwili wao, basi walikuwa wanaona wako na shida kubwa. Baada ya hayo basi angerudi tena sasa kutoa zile pesa katika kiti cha pale katika kiti.